Na Mungu amekutetea. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwenye mashaka huko nyumbani mwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa kila ombi uliloomba umeona halijafika kwa Mungu, mwambie Mungu leo utanitimizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie Mungu leo naamini wewe ndiye baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajua Mungu ndiye baba yao? Basi tufungue kitabu cha Waebrania sura ile ya 12. Nafikiri dada Flora hapo utaanzia mstari ule wa kwanza. Tutasoma hapo, tutaenda nayo tujifunze kitu hapa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita tumejifunza mjue sana Mungu ili uwe nayo amani. Ukimjua babako utakuwa na nini? Na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna vitu vitakuwa vinapita katikati yako lakini una amani. Kwa hiyo tumeingia wiki hii tukiwa na amani kwamba tunamjua Mungu wetu, tunayo amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu hapo kwa ajili ya somo hapo.
Mstari wa kwanza hapo
Utasoma mpaka watano dada Flora.
natangulia kusoma. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa zaburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kudharauliwa aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Naendelea.
Amen.
Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi.
Naam.
Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo, nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata sasa bado hatujafanya chochote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliyefanya. Japo tumeambiwa mjue sana Mungu ili uwe nayo amani. Anasema bado hatujafanya. Hatujashindana na dhambi hata kumwaga damu. Hatujashindana na haki ya Mungu hata kumwaga damu. Anasema tumepita katika kusudi lakini bado hatujashindana na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukimjua Mungu wako, kuna vitu unavyopitia vigumu havitakusumbua mbele yako. Hautakuwa na wasiwasi. Maana unajua majibu yangu yapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mjue sana Mungu. Hata Yesu hapa alipokuwa anazungumza, Mungu amezungumza hapa chini, amezungumza mambo mengi. Amesema hata weka mbali kila kitu, weka mbali makando yote, weka mbali masengenyo yote, weka mbali mateto yote, yaweke mbali, dhambi zote ziweke mbali. Usizifikirie ya kwamba yamkini kwa ajili ya hili jambo ndio maana napitia haya magumu. Hapana, mwambie Mungu ninakutazama wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anazungumza na Ayubu, alikuwa amezungumza wiki nzima kwamba umjue sana Mungu ili uwe nayo amani. Ayubu alisema mimi hata kama nilikuja nikiwa uchi duniani, nikiwa sina kitu, lakini Mungu alinipa vitu vingi chini ya dunia. Vimeteketea vyote, mwili wangu umeteseka, mwili wangu umejaa majipu, mwili wangu umejaa huzuni, mwili wangu umejaa mashaka. Akasema hivi, neno moja nalotumaini, najua nilikuja hivi, nitarudi kama nilivyorudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipogundua ya kwamba Ayubu anamtumaini Mungu, anajua Mungu ni baba yake, ndipo Mungu akaachilia uponyaji, akamrudishia Ayubu mara 7 ya vitu vile vilivyopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu anakwenda kukurudishia afya yako. Mungu anakwenda kukurudishia uzima wako. Mungu anakwenda kukurudishia watoto wako. Mungu anakwenda kukurudishia magari yako. Mungu anakwenda kukurudishia ajira yako. Mungu anakwenda kurudisha elimu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Yeye Mungu baba mzazi anapokuzaa, wote hapa tuliopitia hapa, hakuna anayesema mimi sijawahi pigwa na babangu aliyenizaa. Kama hujawahi pigwa, basi mama aliweka badala ya baba. Kama baba ni mpole, mama anawekwa badala ya baba. Ndio anaanzisha kipigo. Utapigwa mengi, utayaona kama ni mateso kwa mama. Wengi watamchukia yule mama, lakini mbele watasema afadhali mama alikuwepo alinitendea hili, au afadhali baba alikuwepo alikuwa mkali alinitendea hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niwape ushuhuda mmoja. Siku moja babangu mzazi alikuwa anatukataza sana kunywa pombe. Yeye alikuwa anakunywa akaacha. Alikuwa anavuta sigara akaacha. Akawa anatukataza, anasema msije mkajaribu pombe. Pombe ni mbaya, sigara ni mbaya, msije mkajaribu. Mmeniona mimi sasa hivi natetereka mwili kwa ajili ya nini? Sigara. Maana mapafu yalikuwa yameshaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akana kataa, anasema mtoto nikimkuta anakunywa pombe undugu umeisha. Siku moja baba alitoka mjini akuja nyumbani, akasema nimeambiwa na wazee wa kwamba unakunywa pombe. Akamtaja mzee mmoja anaitwa Kipiki, babake Kipiki, alikuwa askari. Sasa utaenda kumuuliza mimi ni mdogo, akasema ameniambia unakunywa pombe. Wewe baba, sijawahi kunywa. Akasema umekunywa. Zikaanza fimbo kupigwa pale. Napigwa vizuri tu, vizuri, fimbo nzuri tamu tu. We baba, sijanywa baba, sijawahi enda hata huko. Anasema wameniambia unakaa kule kilabuni, unakaa na wazee, unakunywa pombe. We baba, sijawahi baba. Hata siku moja baba, hata ukimuuliza tumuite mzee Kipiki, nasema muite baba. Utahimili, nasema muite baba. Anapiga. Sasa nikawaza moyoni, baba amenipiga, sijawahi onja pombe hata siku moja toka nimezaliwa. Je, nikija kuonja hiyo pombe itakuweje siku hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Baadaye nimekuwa nimeongezeka, ndipo anakuja kuniambia Elias, nilikupiga vile, nilikuzuia. Je, fikiria akili yako ilivyo saizi. Ungekuwa mlevi ungekuweje? Ungefikia wapi? Ungekuwa unakunywa ilikuweje? Nilikupiga na saizi ndio nakuomba msamaha. Nilikupiga vile ili ujue kwamba naichukia ile hali, sitaki ipitie kwako. Nilikupiga ila unisamee kwa lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mapigo mengine unapigwa sio kwamba ulite, kuna mapigo unapitia ili mbele. Lakini leo sina mshukuru Mungu. Hata mtu akiniambia tu, nimetembea na vijana wengi wanaokunywa pombe, nimetembea na watu mbalimbali, nimekaa kwenye baa za aina yote, lakini pombe sijawahi gusa hata siku moja. Nikikumbuka tu siku ile, sio kwa ajili ya uokovu, kwa ajili ya baba kwanza alichokataza, hicho tu ndicho nilichotembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usisahau Mungu wako ni Mungu mkuu sana. Mungu ni zaidi ya baba aliyekulea. Anakuwazia mema mbele, anawaza baraka mbele yako, anawaza utukufu mbele yako. Wanadamu wanawaza mabaya, watu wanawaza mabaya, ndugu zako wanakuwazia vibaya, wanakuwazia ufe lini, wanakuwazia uteseke lini, lakini Mungu sivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tushuke hapo chini uangalie kidogo mateso aliyopata Yesu. Mstari wa 6.
Inasema, maana yeye ambaye Bwana hampenda humrudi,
Basi Mungu anayempenda mtoto wake anampiga. Wewe unaweza ukafikiri mimi naumwa, kwa nini jamani mimi hivi? Au kwa nini nateseka kwa mateso haya? Kwa nini napitia haya magumu jamani? Kwa nini mimi haya mambo hayaishi kwangu? Kwa nini, kuna shida gani? Anasema Mungu anayempenda anamrudi. Wengine watasema anamrudi vipi? Yesu Kristo alipigwa pale msalabani. Unafikiri alipigwa kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mimi na wewe tupate nini? Kupona, tupate kufunguliwa mimi na wewe, tupate kuachiliwa mimi na wewe. Anasema yeye anayempenda Mungu anamrudi, anampiga. Amekupiga kwa lipi? Ila wanadamu sisi tukipata matatizo hatutafakari kwamba hili tatizo limetokea wapi, hii shida imepitia wapi.
Huu mkono umepotokea wapi? Hii balaa imetokea wapi? Sisi mawazo yetu kila dakika unaweza ukafikiri kwamba mimi hapa wamenifanyia hivi, mimi wameniroga, mimi nimetendewa hivi. Mungu anasema yeye anayempenda anamrudi. Wangapi wanajua kurudi? Ndio kupigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anayempenda anasema hivi ili amrudishe kwenye eneo. Anayemrudisha kwenye eneo, akikuta Eliasi asikii, anapiga biashara. Upati 100, upati shilingi ngapi? Kimya. Anayekupenda anakurudi, anapiga kazi, anapiga shughuli zako, anapiga watoto. Ili nini? Upate kustuka, useme hivi hapa, kwa nini hili jambo limeingia ndani ya nyumba? Kwa nini hili jambo limepita? Mungu anaachilia, sio kwamba hawezi kutulinda. Unafikiri mpaka ulipofikia hapa amekulinda mangapi Mungu? Mengi sana. Unafikiri Mungu angetaka ufe ungekufa katika mengi mangapi? Flora, fikiria, umetoka ulipozaliwa mpaka leo hii. Unafikiri Mungu amepambana na wachawi wangapi? Amepambana na waganga wangapi? Amepambana na watu mbalimbali wangapi ambao walitamani kutoa roho yako, lakini mpaka leo unaishi. Unafikiri ni kwa akili zako tu? Anasema yeye anayempenda anamrudi, anampiga. Nikakumbuka nikasema, Mungu, kumbe haya mambo unayapitia yapo duniani, tunapitia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo mambo ambayo tunapita, anapiga akigundua kwamba wewe huwezi kumtafuta Mungu, anarudi. Akigundua huyu hapana, huyu kiburi kimo, anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisha kurudi, unaanza kumtafuta Mungu. Unaanza kumtafuta Mungu kwa bidii. Unaanza kutafuta ukuu wa Mungu. Unatafuta uso wa Mungu. Mimi nilipokuwa napitia mambo ya mwanangu ya Niko, nyinyi nafikiri mashahidi. Unafikiri nilikuwa nakula? Nilipata nikasema Mungu, au moyo hautanuki hata moyo. Nikwambie, wakati unatafuta habari ya kwamba mtoto wangu anapita wapi, atapenya wapi, wapi afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauli hata wanaporusha, na ndio kipindi kigumu. Huku narushiwa mawe, huku mtoto anateseka, huku narushiwa, naambia Mungu sasa ukimuua huyu, ukishamuua hawa watu wataanza kusema unaona, kwa ajili ya jambo lile ndio maana Mungu amemuua mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku napambana, naambia Mungu haiwezekani, nakata rufaa, mimi siwezi hapa. Lakini leo hii nikikwambia Mungu alichomtendea yule mtoto, ameteseka muda mrefu, miaka karibu mwaka mzima na kitu. Leo hii amenunua hata viwanja viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimezeeka, nimefikia umri huu, na miaka kama 10 na ngapi ndio nimenunua nyumba hapa. Lakini yeye sasa hivi amepata viwanja hivyo viwili. Anasema baba, nimenunua viwanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukakata tamaa, unaweza ukalia, ukagaragara, ukasema Mungu umeniacha. Mungu hajakuacha. Mtakatifu Mungu hajakuacha. Mungu anakuwazia mema kuliko vile unavyofikiri. Mungu anaweza kaiondoa aibu yako dakika mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kaondoa mateso ulionayo dakika mbili. Mungu ni Mungu mwaminifu. Anachotaka uanze kumtafuta kwenye shida yako. Tafute kwenye shida. Tafute kwenye shida. Mtafute kwenye shida, usikate tamaa. Ndipo anapotaka auone moyo wako uko wapi. Umeuweka moyo kwa Mungu au umeuweka moyo kwa shetani? Unajua unapopita kwenye shida ndipo watu wanasema kajaribisha hata mganga hilo. Wewe wanakudanganya hao. Utakufa, atakufa mtoto. Mwambie akifa ni mali ya Mungu. Akipona ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuambia Mungu yupo, Mungu anatenda, Mungu anafanya. Na ndio nikasema Mungu, hakika wewe ni Mungu. Siku anapofika na sababu mimi iko 1 2 3, nikasema baba, inawezekana kweli? Akasema inawezekana. Nikasema inawezekana. Nikaanza kutafakari jinsi nilivyokuwa nimekata tamaa, jinsi nilivyofuta moyoni mwangu. Mimi ombi langu lilikuwa kwa moja tu kwamba baba, natamani kama mtoto huyu anakufa afe mikononi mwako, asife mikononi mwa shetani. Maana shetani anamtaka mtoto wa Mungu. Na wewe Mungu ni wa kwako huyu mtoto. Nilikukabidhi, nikasema baba, hao watoto utawalea wewe. Lakini adui shetani anataka amuue kwa aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu aliondoa aibu, akaondoa madhulumu, akaondoa mateso, akaondoa mazomeo. Anasema mtu ninayempenda namrudi. Kwa nini alimrudi? Yamkini mwaka ule alijua Eliasi atatenda labda dhambi nyingi. Akasema ngoja nimletee hili jambo ili akae kwangu aanze kunitafakari mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri utakula? Mtoto akiumwa huwezi kula. Uli chakula akishibi. Usiku ulali. Unawaza usiku na mchana, hivi Mungu upo? Unatamani uipasue anga uingie uzungumze na babako, lakini unakuta kumenyamaza kimya.
Kumbe yupo katikati anakusikiliza. Unawaza nini? Mwambie wewe ni Mungu peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie wewe ni Mungu hata unapopita kwenye shida. Mweleze, mwambie wewe ni Mungu ninayekutegemea. Hakuna mwanadamu atakayekuwezesha, ni Mungu peke yake, mtumishi wa Mungu. Unaingia madhabahuni kwa Mungu unapotoka, usiwaze mengine. Yupo Mungu anatenda, yupo Mungu anafanya. Hata kama umekata tamaa, unaona kama biashara zinakataa, unaona kazi zinakataa, shughuli zako zote zinanyamaza, lakini Mungu wako ni Mungu mtakatifu, hajawahi nyamaza. Hajawahi. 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 Mungu ni mwema siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Niliwapa ushuhuda siku moja nikasema, jamani, mimi nimejaribu kufuga fuga vitu vingi. Nimejaribisha hadi panya sasa hivi. Panya simbilisi wangapi wanazijua? Utanikuta humo chini na chuma chuma majani. Lakini simbilisi mmoja wanamuuza shilingi 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua, ila roho ilinisukuma tu ikasema nunua simbilisi anza kufuga. Lakini mafanikio ya simbilisi ni mazuri manene kuliko hata kuku, kuliko hata mbuzi. Maana mbuzi na kuku zinaugua, zinatibiwa. Simbilisi wanazaa kila mwezi, anazaa simbilisi watoto wawili wawili, na kila mtoto shilingi 3,000 3,000. Ukiwa na simbilisi 20 wanazaa watoto wangapi? Anazaa watoto wangapi? Una watoto simbilisi 20, wawili wawili kila mwezi, anazaa wangapi? 40. Sasa piga 40 mara tatu, mara 3,000 tatu, inakuwa ni shilingi ngapi? Ni hela nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Walimu wa form 6, form 5 wanakuja kununua hizo simbilisi, wa Chunya, wa wapi. Anataka simbilisi 100, anataka wewe unazo 100, hazijafika bado. Ukipata simbilisi 100 ni shilingi ngapi? Ni majani tu, ukitupia umetupia mle ndani. Tunazungumza haya, najua tunapozungumza katika eneo la watu na wachawi wanakuwepo na waganga. Ndio maana wanasema nawachukia. Kwa nini nawachukia? Kwa sababu wale ni waharibifu, wao kazi yao ni kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaharibu watoto, wanaharibu ufalme wako, wanaharibu kazi zako, wanaharibu biashara zako, wanaharibu tumbo lako, wanaharibu kazi mikono yako, wanaharibu akili za watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yuko Mungu na yeye anaweza kawaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiharibu na wewe utaharibiwa. Juzi tulikuwa kwenye maombi ya kakangu mmoja ambaye tulikuwa sisi ukoo wetu ulivurugika kabisa, lakini namshukuru Mungu mimi nimeunganisha saizi kwa ajili ya maombi. Saizi familia ya baba akina Mwakyusa wanne tayari tumeungana. Na kila mwezi tunaenda tuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja nikamkuta amechanganyikiwa, ambaye alikuwa ananipigia simu usiku na mchana, ndiye amechanganyikiwa. Nikasema maana yake nini? Aliyekuwa ananihamasisha kwamba uje ushirika utanikuta pale, ukiulizia tu Mwakyusa utanikuta ushirika, ambaye hatujaona. Jamani, msifikiri kazi rahisi. Hebu fikiri watu wana miaka 80 ndio mnaanza kuungana leo hii. Unafikiri ni jambo dogo? Ni jambo kubwa. Mlizirana kwa ajili ya nini? Hakieleweki. Mliachana kwa ajili ya nini? Havijulikani. Lakini wote ni ndugu. Watu 8 wote. Watu 8, unafikiri ni watu wachache? Kila Mwakyusa labda alioa wanawake wanne, wengine watano. Unafikiri ana watoto wangapi? Ana wajukuu wangapi? Watoto wao ndio wana miaka 80, wazaliwa wa kwanza. Mmoja nikakuta amechanganyikiwa, kakaangu mmoja mkubwa tu. Nikasema huyu si ndio alikuwa ananipigia simu? Akasema eh. Nikasema kwa nini imekuja? Akasema sijui tu, tumeshangaa mtu ameanza kupoteza fahamu. Nikamwambia sikiliza, Mungu atamponya. Wakanishangaa. Nikasema kwa nini? Nikasema Mungu atamponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema kwa nini? Nikasema yuko Mungu, sio waganga, Mungu atamsaidia, atarudisha akili yake. Kama tuliwahi ongea naye kwa simu kwamba Mungu alikuwa ananisuhudia kwamba njoo, alikuwa na roho ya mapatanisho, Mungu hawezi kumwacha huko aliko kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watu wangu ni watu walioibiwa, wametekwa, wako kwenye mashimo, hakuna anayeweza kusema rudisha. Mimi mtakatifu wa Mungu siwezi kutamka kinywa kingine popote kwenye ukoo tumekaa eti nikasema huyu basi ameharibika, tutafute waganga. Hapana, nasema hivi, yuko Mungu anayeweza kurudisha akili ya huyu kaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu fikiri hujawahi onana naye, ila simu mlikuwa mnaongea naye, ghafla unakuta wanakuambia amechanganyikiwa. Unafikiri unajisikiaje? Si uchungu na kupata kwamba huyu ndiye nilikuwa nawasiliana naye, na ni mtoto wa baba yangu mkubwa, na mtoto wake kumbe alikuwa anasoma Musti hapa, amesali hapa.
Hatujuani. Tumekuja kujuana juzi. Amesali hapa. Anasema, nampigia simu anasema nakufahamu. Wewe si unauzaga mitumba hapo mlangoni? Wewe si unasali kanisa la Moravian? Wewe ndio ulikuwa unasimama hapo? Nasema ndio mimi. Anasema nakufahamu hadi zaidi, nimesoma musti hapo mara mbili, nakujua vizuri. Ila sikujua kama wewe babangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii amemchukua babake, ni naye hapo. Nimesema mlete hapa hapa tufanyage naye maombi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Usimtegemee mwanadamu, mwambie Mungu nataka mimi na wewe tukieleweke. Mtoto huyu ulinipa wewe, huyu kakangu umenipa wewe, huyu bibi umenipa wewe, huyu mama yangu yeye ndiye aliyenizaa mimi na umenipa wewe. Naomba kieleweke mimi na wewe. Watakao nisaidia kwenye maombi watakuwa wengine, isipokuwa mimi na wewe Mungu, mpaka kijulikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwona Mungu anashughulika. Mwambie kitaeleweka, mimi na mke wangu kitaeleweka. Nilikuwa nawapa ushuhuda siku moja wakacheka humu ndani. Nimesema hivi, mke wangu saizi yani ukimwangalia kashepu kamekaa safi. Wakina mama wanajua mamangu si huyu hapa, kwani utani? Alikuwa moja kabisa hivi hivi, namba hii. Kipita wanasema labda huyu Elias anakula sana anamnyima mtoto wa watu chakula. Nikaanza kazi ya kuomba hiyo kwamba Mungu naomba, hebu badilisha mwili wa mke wangu, rudishe, weka mwili mzuri. Hadi anakufa asiwe na historia ya kusema aliwahi kuwa mnene wapi na wapi. Kwamba toka nimemwoa watoto wamekuwa, watoto wote tunafanana, wote manene. Yeye kwa nini anasinya hivyo? Kuna shida gani? Anatoka nisiwe na furahi, anaingia sasa hivi na la. Naweza nikamwambia hebu pita kidogo nikuangalie mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu tunaomba unaweza kufikiri vya kitoto. Yaani unakaa ndani unautafakari ukuu wa Mungu kwamba huyu umenipa, huyu ndio saizi yangu, huyu ndio mke wangu, na ndio tunakwenda kwenye uzee. Je, Mungu tutaishi maisha haya mpaka lini? Mpaka lini watasema huyu mtu vipi? Hebu badilisha mazingira. Badilisha saizi nguo zinambana. Nikasema mama, kumbe wewe ni mnene. Ila kuna adui alishika unene wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu vya kijinga kijinga Mungu ndivyo anavyotaka uvitafakari, uviangalie. Kwenye hivyo anakupa hatua Mungu ya kusogea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wa shida sio wakati wa kula, ni wakati wa kuzungumza na baba yako. Wakati wa shida sio wakati wa kusikiliza habari za watu wengine, ni wakati wa kuzungumza na baba yako. Wakati wa shida sio wakati wa kuteta na watu wa jirani, maana wajirani wengine hawazungumzi mema, wanakuambia nenda kwa mganga. Akifiwa kule mtoto kwa mganga unapata faida gani? Wewe na mtoto jehanamu. Akifiwa mikononi mwa Mungu unakuwa na ujasiri kwamba Baba ni wewe, jina lako libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anayewapenda Mungu anawarudi. Ukumbuke kwamba kuna saa Mungu anaweza kapitisha jambo. Hivi unafikiri Ayubu alimkosea Mungu jamani? Mnafikiri alikosa kwa Mungu? Lakini wenzio walisema yamkini umemkosea Mungu Ayubu, umemuuzi Mungu. Hata sisi watoto wetu wanasema wewe Elias, unafikiri Elias hivi hivi? Nafikiri wengine wakasema naona ni jambo lile wanalosema ndiye Elias ili mtoto ndio maana anasumbua. Hata mhubiri mmoja akazungumza hapo wazi wazi, akasema we mtoto gani wewe anayesumbuka namna hiyo? Wewe ina maana huyo yamkini wewe umemkosea, ukatubu kule. Akasema babangu, ukisha tubu mara moja Mungu anasikia na kubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unapopita kwenye magumu watatafakari kila kitu unachopitia. Unapopita kwenye shida na Flora, kila mtu atatafakari, aliwahi fanyaga hivi, aliwahi fanya. Mungu aangalie hivyo, anasema hivi, dhambi zako zijapokuwa nyeusi ataziondoa kama wingu zito la mvua lile unavyoliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema njoo tusemezane. Akisema njoo tusemezane, semezana na Mungu, kaa na Mungu, mwambie Mungu nisaidie, ili jambo mimi kupita peke yangu siwezi, ili jambo limenilemea Baba, ili jambo litaniua Baba, nisaidie, wewe ndiye Mungu wangu. Akisikia sauti yako anatenda Bwana, anafanya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Juzi watoto wangu akasema, tulikwambia twende Tukuyu kwenye semina, kwenye nani, kuonana na ndugu zetu. Avena wewe una saizi sisi hatuendi tena. Ukitupanga sisi tunaacha kazi zetu, hatuendi tena. Kwa nini ulikuwa kwenye, wakaniambia kwa nini ulikuwa kwenye semina?
Si tulipanga siku tuondoke twende wote. Nikamwambia sikiliza. Yaani nyinyi mlipofika hapa, aliyepambana na nyinyi ni Mungu. Kwa hiyo mimi mtoto, hata kama una hela, huwezi kunibabaisha habari ya Mungu. Kama una hela kaa pembeni na hela zako. Mimi naye mwangalia Mungu peke yake. Unafikiri ndugu na semina, mimi bila Mungu hata ndugu hawa msingewajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndugu mnaowaona leo ni kwa ajili ya kutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mnawajua hao ndugu. Leo nisingekuwa namtafuta uso wa Mungu, nafikiri mngepatana na hao ndugu. Kwa sababu wengine tunaenda kupatana nao, wengine ni wachawi. Unaenda kupatana nao, wengine ni washirikina. Unaenda kupatana, unafikiri tunapatana nao kienyeji yenyeji? Tunapatana kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukifika pale unawaambia jamani tutoe sadaka kwa ajili ya kupatana na ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wale waliokuwa kwenye miungu wasogee kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wanapika chakula wanasema jamani tunaomba mtumishi ombea. Pale pale ndio pakukanyagia. Hapo hapo. Wakisema tu ombea mtumishi unasema hey, ndipo nipokuwa napatafuta hapa. Nani ana shilingi 200? Nani ana 5,000? Nani ana 2,000? Wekeni hapo sadaka. Wanaosalia assemblies haya wiki mwezi huu mtapeleka assemblies kanisani kwenu. Hii sadaka mwambie hii sadaka ni ya familia ya kina Mwakyusa. Tunaomba mtuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema ipotelee mbali. Huwezi ukanilaumu habari ya Mungu. Huwezi ukasema habari ya Mungu. Mungu mimi kwanza kuliko wewe, hata wewe. Kwa sababu yeye ndiye aliyewatunza na kuwafikisha hapa. Mimi habari ya kusafiri kwenda huko na nyinyi nitasafiri. Nimesafiri na nyinyi muda mrefu. Lakini habari ya Mungu cha kwanza kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema baba tumekosa. Nikasema ndio nilichokuwa nakitafuta. Wewe ukaniambia eti kwani ulienda huko sasa hatuendi tena huko? Nikasema yani mimi hapo potelea mbali. Natafuta kwanza habari ya Mungu. Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe mwambie mimi Mungu wewe kwanza. Mwambie baba yangu wewe ndio wa kwanza. Wewe ndiye kimbilio langu wewe. Wewe ndiye msaada wangu wewe. Wewe ndiye ngome yangu wewe. Mimi nikwambie jamani, niwaambie ukweli. Waganga wanakufa kama tunavyokufa sisi. Wachawi wanakufa kama tunavyokufa sisi. Yamkini hata ndugu zetu, hata mama zetu wengine unaweza kukuta uliomba kumbe alikuwa na tabia zingine, ukaomba kumbe akapigwa. Amesema unaweza ukaomba maombi makali. Ujui anayemtesa mtoto wako, ujui anayemtesa ndugu yako, ujui anayemtesa mama yako. Wewe unaposema shusha upanga, kumbe unakuta ni libaba lilikaa kule, libaba lako. Unafikiri Mungu analiacha? Anasema mwanangu amelia, ameteseka vya kutosha, anapiga. Wewe tena unatoka kule na garagara. Jamani, nimepata mzigo. Unasema Mungu yeye, wewe usiujui. Kumbe ulitandika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata waganga wanauliza, wanasema unataka nimuue, anayemtesa ni mama, uko tayari nimuue? Sasa Mungu haulizagi hayo. Akiamua kuingilia kati, haulizi habari ya nani anaye, unataka nani, anatandika tu huko huko. Utasikia mtu anasema amekufa ghafla. Kwa nini amekufa ghafla? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walikuwepo siku ile tunaombea watoto wa darasa la 7 hapa? Hapa siku ile nilikuwa nimependa madhabahuni. Nani alikuwepo siku ile? Ulikuwepo? Yule binti ndugu zake ndio walikuwa wamekaa kwa yule binti. Wanashughulika na yule binti. Mtoto yule wa kwanza tulianza kumwombea, aliyekuwa anapiga kelele. Anasema sisi wachawi tumekaa humo. Lakini aliyekuwa anakaa pale ni sio yeye, ni baba mkubwa wa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tukarudisha huko huko kwake. Tukasema Mungu piga huyo kwa sababu anazuia mtoto asiendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapiga. Na anapiga kweli. Na amepiga. Haleluya, haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninampenda Yesu sana mimi maeneo hayo, si hapo unichomoe ndugu yangu. Eneo hilo wewe niache tu, eneo hilo niachie. Hilo eneo nalipenda kuliko vile unavyofikiri. Kwa sababu vita vyetu amesema si vya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Sasa umebeba jeshi la pepo wabaya, unasema eti, unasema mwache Mungu. Tunamwambia baba rudisha kule. Rudisha. Rudisha baba. Wewe umenitesa mwanangu mwaka mzima, niseme eti nasema tu baba msamehe. Nasema baba rudisha kule. Rudisha. Naye akione cha moto, ajue kwamba wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudisha. Amesema watu wangu ni watu walioibiwa.
Wametekwa, wako kwenye mashimo, wamefichwa, hakuna anayesema rudisha. Mimi ndio nayesema rudisha. Nikisema rudisha, nasema wewe uliomo humu ndani ulitumwa na nani fulani, nenda kwa yeye, kapige yeye mwenyewe, piga huyo. Tutaingiaje? Nasema piga kama mlivyotumwa kupiga. Amesema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Haitafanikiwa. Inaenda kwa nani hiyo silaha isipofanikiwa kwangu? Yaani umetuma mishahara ije niue, haifanikiwi, unafikiri narudi kwa nani? Narudisha huko huko. Na kila ulimi utakao kuhukumu kuwa mkosa. Ndio maana nimekuambia usipende kuropoka tu kwamba fulani mbaya fulani. Mimi nakwambia kuna madhara mengine utapitia ambayo huyajui. Kwa nini umeropoka ropoka? Mtumishi wa Mungu amesimama, unasema yule iko hivi na hivi. Anasema kila ulimi utakao hukumu kuwa mkosa utahukumiwa wenyewe. Na amesema huu ndio ulisi wa watoto wangu. Ulisi unauelewa? Ulisi ni kutawala na kuumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikuzungumzia vibaya mwambie wewe hujui. Nikitamka neno tu wewe linakwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyamaza kimya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wasiposema omba katikati ya watu usikasirike, mtumishi wa Mungu. Anayejua wewe unakaaje na Mungu ni yeye Mungu peke yake. Ndio interneti zake zilivyo. Usihangaike na faraja za watu. Usihangaike na watu kusema bana fulani omba. Usihangaike na watu kusema sijui nani. Maana nyumbani sio yeye anayeniombea. Watoto wangu sio yeye anayewaombea, ni mimi nayebeba. Na ndio maana mimi nasemaga jamani, hata kama mtu mwanga yupo, awe anajaribisha unakujapo kwetu. Maana saa zingine unajua watu wanapenda kusema huyo ni msanii. Anasema jaribisha. Uone cha moto ndipo utasema huyu si msanii. Utaanza kusema alipewa na baba yake. Sijapewa na baba, nimepewa na baba aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Atarudisha afya yako. Atarudisha watoto wako. Ataponya mifupa yako. Ataponya akili zako. Ataponya mifugo yako. Ataponya akili zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni fundi. Mungu ni fundi. Sema Mungu ni fundi. Kuliko daktari. Nikwambie kitu. Mimi ni profesa kuliko maprofesa wengine. Anacheka mwingine. Siku moja nilikuwa naumwa meno. Yalikuwa yananitesa, ya meno ya ukoo. Yanataka yawe yanatoka, yanatoka, yanatoka. Siku moja usiku wa manane Mungu akaniambia kuna dawa nakupa. Nikasema dawa gani? Akaniambia kuna dawa. Amka saa 8 ile. Jino linauma, kichwa kimehama chote, mishipa inapiga vibaya. Akasema Eliasi amka. Nikaamka. Akasema nenda kachukue dawa kwenye drawer. Nikaenda kuchukua dawa, nikaiangalia. Nikasema hii sio dawa ya nani, hii ni dawa inaonekana ni ya tumbo, sio ya nani. Akasema hiyo dawa, chukua hiyo dawa weka kwenye jino. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema naweka kwenye jino dawa ya tumbo unaweka kwenye jino. Nikaweka ile dawa kwenye jino. Usingizi niliolala sijaelewa nililala saa ngapi mpaka asubuhi kumekucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi leo, hadi kesho kutwa. Yani sijawahi sikia tena habari ya meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaliyotoka yametoka. Ila na mimi nawasaidia. Ila sikwambii ni dawa ya aina gani, kwa sababu nilipewa mimi. Ukija na kusagia na kupa tu. Si mafunuo yalikuwa ya kwangu. Aliniambia kwamba kampe fulani. Ila wengi waliokuja nimewapa na wamepona. Hata kama alivimba namna. Wangapi wamemwona Kapusi alikuwa huyo dalali hapo alikuwa anaumwa, shavu lilikuwa hivi. Kamuulize, kamwambie dawa uliikuta wapi? Siku nyingi ukiumwa njoo uchukue dawa, ila sikwambii dawa ya aina gani. Kwa sababu nilipewa mimi, hukupewa wewe. Ndipo nilipogundua kwamba Mungu ni profesa na ni Mungu wa wote wenye mwili. Kumbe kuna vitu hata maji unayokunywa Mungu anaweza kayafanya yakawa dawa. Kumbe chakula unachokula Mungu anaweza kafanya kikawa dawa. Mungu, kumbe matunda unayokula Mungu anaweza kayafanya kuwa dawa. Hapo ndipo alipokuwa ananifundisha kwamba Hivi unafikiri hata daktari nikimwambia hii dawa inaponya jino anaweza akakuelewa? Ametibu, amekagua, amepita maabara sehemu zote, lakini kumbe mwenye maabara kubwa yuko juu mbinguni. Dadangu sister, najua wale maseremala pale wote wanakuja, Elias, naomba dawa, watu wanatoka Nzovwe, naomba dawa ya jino. Maana najua maumivu ya jino, siwezi kukunyima. Si niliteseka. Nikamwambia Mungu nitawapa, nitawasaidia na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ile gharama ya kununulia pale dukani ndio yeye ataitoa kwa sababu ni yeye. Ila sikwambii ni dawa nilipewa. Akija kusema waambie wengine nitawaambia. Si alinipa mimi kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio dawa ya kienyeji, ni kidonge. Ila kidonge hicho hicho ndio kinachoponya wengine. Akasema baba, hapa tulipo tuna maji tunakunywa, ila yanazaa mapoza. Tukinywa yale maji tuna watoto wanakufa, watu mimba zinaharibika, watu tukinywa hiyo. Akasema hapana mwanangu, kachukue chombo kipya, sufuria mpya, chukua na chumvi mpya mama, uimwage, uniletee. Akaenda akaimwaga kwenye kile kisima. Tangu siku ile watu hawakuzaa tena mapoza, na maji ya mahali pale yakawa masafi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatamani Mungu akutendee? Mungu anazo njia nyingi. Akigundua umechoka, unafikiri mimi meno yaliniuma kidogo au wewe unaona kama kawaida? Yaani aliyewahi umwa meno ndio anajua. Nililala usiku kucha namlia Mungu, maana yake nini? Kichwa kinahama. Hulali usingizi, ukilala huku kichwa kinadondokea chote huku. Baba, maana yake nini? Ndio saa 8 ananiamsha, ananiambia Elias, amka, vuta draw. Chukua kidonge chenye rangi hiyo. Nikaonyeshwa kidonge. Akasema chukua hicho kidonge, chukua kile kidonge weka kwenye hilo jino. Nikaweka kwenye lile jino. Nililala usingizi mpaka saa 4 asubuhi. Nikaanza kushika hivi. Nikajaribu kunywa maji nikakuta siruki. Najaribu kula chakula cha baridi siruki. Na kunywa tu soda, maana mimi ni mpenzi wa soda, huwezi kaniambia habari yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu mimi najua, nikagonga nakuta safi. Miaka inaenda, siku zinaenda, tarehe zinaenda, dakika zinaenda. Nikasema nakushukuru Mungu. Kwa hiyo nami nikaanza kuambia wengine, njoo kwangu, dawa ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukitaka kujaribu siku ukiona jino linakuuma, njoo ujaribishe ili uone uzuri wa Mungu. Ni kidonge tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ninaowapenda na warudi. Tuliporudiwa, tukirudiwa kwenye magonjwa, tukirudiwa kwenye meno, ndipo tunapata majibu yanatokea hapo hapo. Unafikiri jibu lingetokea meno yasingekuwa yanatuma? Lilitokea kwa sababu jino lilikuuma. Jibu linatokea kwa sababu mwili wako unakuuma. Jibu linatokea kwa sababu mtoto wako alichanganyikiwa. Jibu lako linatokea kwa sababu mtoto wako alitaka kufa. Jibu lako linatokea kwa sababu mtoto wako alikuwa anakwenda shuleni haeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto alikuwa anagoma, wanamwambia nenda shuleni, anakataa. Wanamkuta, hebu fikiri, unaenda wewe kazini unakuta mtoto amejifunga. Kumbe wewe unaondoka asubuhi saa 11, yeye ameingia chini ya kitanda. Unafunga mlango, yeye yumo ndani uvunguni. Unaenda shambani, unarudi, unakuja kufungua jioni, naye ndio anatokeza ndani mle mle ndani ulimokwenda. Ameangalia TV, amechoka. Si anajua we mama urudi haraka. Nini? Wachawi. Nikamwambia mama yake hawa ni wachawi. Akafikiri natani. Nikasema ni wachawi. Kama uamini mlete mtoto kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaombea wale wanasema ni sisi ni wachawi ndio tunamzuia. Huyu mtoto ana akili sana. Usifikiri watoto wote waliofeli shuleni kwamba hawana akili. Hapana. Wengine walikuwa na akili ile wameharibiwa na nguvu za giza. Wameharibiwa na ndugu, wameharibiwa na kina shangazi, wameharibiwa na baba mkubwa. Wao usifikiri la tu wanaposema hongera mtoto yuko wakina baba wakubwa ndio wanaoharibu watoto. Sifikiri mjirani baba mkubwa. Sema baba mkubwa. Hey. Nasema la, yani watoto wanasoma, watoto wake wanafaulu. Kwa kwangu mbona hawafaulu? Watoto wake wanaolewa, mbona mimi wangu hawaolewi? Kwa nini waolewi? Kwa nini wafunge harusi wa kwangu? Anaharibu.
Maana mwingine anasema we huyu hapatanangi nao, wewe unapatana nao. Eti mtumishi wewe unapatana na wachawi? Hata kama ni mama mzazi, wewe utapatana naye? Wezi patana na Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu malizia hapo chini uone mambo yanayotokea kidogo. Tumalizie hapo mstari wa mwisho tufunge.
Mstari wa 7.
Ema.
Ni kwa ajili ya kurudiwa wastahimili, Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa babaye?
Endelea, endelea hapo chini. Ni mtoto yupi ambaye hajawahi pigwa na baba yake?
Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote,
Ni fungu la, nimesema hapa, nimeuliza, nimesema jamani, nani ambaye hajawahi pigwa na baba yake hapa anyoshe mkono? Au mama anyoshe, kwamba mama toka umekuwa ambako umefikisha hajawahi kupiga wala nini, anasema tu jina mwanangu naendelea. Ukifanya hiki anasema nenda tu mwanangu.
ndipo mmekuwa wana wa haramu,
Kwa ndio.
wala si wana wa halali. 9. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, na baba zetu.
Tulikuwa na nani? Wa huku nyinyi tulikuwa na nani? Sasa hivi baba yetu ni nani? Maana mimi mama alikufa, baba alishakufa. Nitasema mimi na baba mimi baba yangu yuko kule juu. Nawaambiaga hata watoto wangu, nasema mimi mkiniuzi nasemelea huko. Sasa sijui wewe unamjua yule wa kule nikisemelea. Nyinyi mnaweza mkasema baba fulani amenitesa, fulani amenifanyia hivi kazini, fulani amenifanyia hivi. Mimi sina wa kusema, sina. Ninaye baba peke yake yuko juu kule mbinguni. Ndio namwambia baba, ulinipa hiki baba, sasa angalia baba. Tuendelee.
Nasi tukawastahi, basi si afadhali.
Aliponipiga baba nilimstahi. Nani alimchukia babake? Hata wakisema baba alikuwa mkali, mama alikuwa mkali, si ulimstahi? Saa hizi unamnunulia tunguo, unafanya nini? Anasema tuliwastahi.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu.
Basi ni afadhali ukajitia chini ya baba yako wa roho zetu zote. Yaani roho za mama Mkiwa, roho za mzee Kasebere, roho za mama Kasebere, roho za mama nani pale, mama Mwangaya, roho za mama yangu hapa. Anasema ni afadhali wote tukajitia chini ya ile roho ambaye yeye ana uwezo wa kuishi. Wale wametupiga lakini wamekufa. Wametuchapa hawapo duniani. Yupo yeye anayeweza kuturudi kwa mwanangu. Mbona nakukataza Eliasi huku wewe unakatalia huku? Nakwambia usiende hivi, unakatalia. Sasa kuna njia anazochapa yeye baba. Akikuchapa ndio unaanza sasa. Hapa mbona sijara wiki yote hii sijauza? Mbona wiki yote hii mimi sijafanya hivi? Ndio unaanza kujiuliza, kwa nini mimi haijawa hivi? Kwa nini mimi sijapata hiki? Kwa nini mimi sijapona wiki yote hii baba? Mimi kwa nini? Ndio unaanza kusema baba, sasa leo sili wala sinywi, nitafunga ili niutafute uso wako. Kwa nini umefanya nini? Umerudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa roho zote. Unampenda baba wa roho zote? Unapenda akufungue baba wa roho zote? Unapenda baba akuinue wa roho zote? Unapenda upate ushuhuda kwa ajili ya baba wa roho zote? Basi simama kwake utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Kwa nini napenda kupita sana kwenye shuhuda? Shuhuda zinakujenga na wewe. Shuhuda zinakujenga. Hatuwezi tukasema tu mtoto alitaka kufa sijui nini. Mazuri tunasema jamani, saa hizi yule mtoto ilikuwa mama Mwangaya, maana yeye ndio alitenga msiba nyumbani kwake. Yule mtoto sasa hivi ana viwanja hivyo viwili.
Haleluya.
Ambaye walitenga watu msiba. Huyu ndio mama alishuhudia. Mimi sikuwepo, mamangu huyu alikuwepo hapa. Sisi tulikuwa na baba kwenye huduma Iringa. Lakini leo nikabaki na shanga. Nikasema ni wewe? Anasema yeye ni mimi baba. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa ameandika barua kwamba baba unisamee, nimelitenda jambo hili, nimeondoka, nimekutia aibu.
Unanitia aibu mimi? Mimi nakata rufaa kwa Mungu. Huwezi kunitia aibu. Sio wewe uliyenipa, aliyenipa ni yule kule juu. Wewe hayo maneno yako hayanisaidii. Aliyenipa yuko juu kule. Mwambie mtoto wangu mimi, wewe mwanangu, mimi nakujua wewe ni mzima. Najua mtoto wangu utaishi. Najua mwili wangu utatembea. Mwambie wewe hizo rufaa sio za kwako. Aliye na rufaa yuko juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Madaktari wanaweza wakakwambia utakufa. Mwambie mimi sifi. Nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Aliyekufanya mpaka umekuwa mzee sio watu, ni yule kule.
Amen.
Ndiye aliyekupa uzee. Yaani ndugu zako walitamani wengine wewe ufe zamani, lakini unakuta anakufa wa pili, anakufa wa tatu, wewe unaishi, unaendelea. Ni nani? Mungu amesema wewe uzione nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaweka watu hawa ili ujifunze. Muulize, unaweza kukuta akwambia twali 20 kwa baba au twali 30. Kwa nini amebaki yeye? Jina la Bwana ili libariki utukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unawezekana hakuwa mtenda mema, hakuwa anasali, wengine wanakuja kuokoka wakati uzeeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anamtunza. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema utashiba uzee mwema, watoto wako watashiba uzee mwema. Mwambie wewe mwili sikia. Mwili unasikia. Yule mwenye mwili yuko ndani. Yuko humu, sio huu. Huu ni mwili tu. Yuko mwenye mwili yuko humu, ambaye Yesu akimtoa huyo basi tumekwisha. Lakini yeye yule ukimwambia sikia mwili, ili ni vazi umekalia humu. Ewe roho sikia unayekaa ndani, itii sauti ya Mungu. Mimi nitaishi, sitakufa. Mimi nitamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie, utaona kitu kinachokwenda kutokea kwako. Itii mamlaka ya Mungu. Usiwaangalie wanadamu, usiangalie shida unayopitia. Amesema hapa, ujapochekwa, ujapodharauliwa, ujapotukanwa, hao ni wanadamu tu wanakutukana, hawana cha kukupa, hawana hata mwili wa kukugawia. Wao kazi yake ni kushangaa, safari hii umenenepa, safari hii umekonda, safari hii umepungua, safari hii umekonda. Ndio kazi ya wanadamu, lakini yeye atendaye kazi yuko juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayejua hesabu za nywele zako Mama Kasebele anazijua hesabu yake. Wewe hujui hata hesabu moja ya nywele. Huyo ndio wa kumuogopa peke yake. Unaogopa wanaoua mwili? Hawa watu wanaopaa juu hawana hata mahali pa kwenda kukaa, hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawazikwi juu angani, wanazikwa chini. Usiogope hao. Usiwaogope hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimu Mungu tu peke yake. Mwambie Baba nakujua. Ndio maana huyu mtumishi amepitisha, amesema mjue sana Mungu ili uwe nayo amani. Unafikiri utakuwa na amani kama umjui Mungu? Utakuwa kila siku na nyongonya. Mwambie Baba nakujua, hata katika maumivu haya nakujua, kwa watoto wangu nakujua, uliyenipa uhai nakujua. Mwambie nakujua. Ayubu alisema hayo kwenye mateso makali. Alikuwa akiishi kama wewe. Ayubu aliteseka akasema Baba nakujua. Ndio yeye aliandika kwamba mjue Mungu ili uwe na amani. Wale waliokucheka, waliokuzombea watakuja kusema tunaomba utuombee. Sadaka hii hapa tunaomba utuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo saa, unaitamani saa hiyo? Unatamani saa hiyo? Mwambie Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kumuomba Mungu. Omba toba mahali ambapo umeona moyo wako uliharibika, ulikata tamaa. Ikiwa Yesu peke yake, kitabu hiki anazungumza, alirudiwa, alipigwa na Baba, alirudiwa pale msalabani kwa ajili yangu. Mpaka Mungu anazungumza, anasema ni baba yupi ambaye, familia ipi ambayo haijawahi kurudiwa? Na anasema tukipigwa na baba zetu huwa mara nyingine tena inakuwa historia. Tukirudi nyumbani unaanza kusema ila baba kuna kivi ulikuwa unatupiga, umekuta ameishiwa nguvu sasa amekuwa mpole tu. Ukimwambia chukua shati hili anapokea. Chukua suruali hii anapokea. Chukua hii nguo hana. Ukisema baba ulikuwa mkali, anashangaa, anatikisa tu kichwa. Muda umefanya nini? Umekimbia. Lakini yale aliyokuwa akikurudi ndio yanayokwenda kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unayotembea naye. Sema Bwana Yesu, nasogea mbele zako asubuhi ya leo. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Sina baba mwingine. Peke yako ndiye Baba. Uliyetenda kwa Ayubu, tenda kwangu. Tenda kwangu. Asubuhi ya leo Naitaka amani itokayo kwako inisaidie wiki hii nikuone Baba. Nimechoka Baba na masumbufu kama walivyochoka kaka zetu walipokuwa jangwani. Walichoka, walitamani nyama, walitamani masefuria yaliyokuweko Misri. Baba, leo hii natamani vingi, natamani nyumba, natamani magari, natamani pikipiki, natamani watoto. Bwana, umesema nikujue ili niwe na amani. Asubuhi ya leo nimekujua Baba, nisaidie kukujua, nisaidie kukujua. Ondoa roho ya kutokukujua kwa jina la Yesu. Wakuu wa anga mliozuia maombi yetu, mliozuia kazi zetu, mliozuia watoto wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, enyi wakuu wa anga, achia kwa jina la Yesu, achia maombi yetu, achia watoto wetu, achia magari yetu, achia nyumba zetu kwa jina la Yesu. Apollo, sema Apollo, huyo ndio mkuu wa anga na majeshi yake yote, kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo na kuporomosha, napata majibu yangu, majibu ya uzima, majibu ya afya kwa jina la Yesu. Wakuu wa ardhi, nyinyi tunayekanyaga ardhi hii ya Iyunga, kwa jina la Yesu, achia baraka zangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na waamuru sasa, na achilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya Iyunga, ardhi ya Inyala, ardhi ya Ikuti, ardhi ya Sisira, ardhi ya Ibanga, ardhi zote zinene mema kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Wasimamizi wa siku ya leo mliowekwa na mapepo na wakata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usimamizi wenu iwe kazini, iwe shambani, iwe barabarani, hautatimia. Tunaashiria damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Achia mapato yangu, wateja wangu, kazi zangu, biashara zangu, ofisi yangu, kwa jina la Yesu, masomo yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, natangaza uzima na afya ndani yangu kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana, asante kimbilio. Enyi majeshi ya pepo wabaya mliojipanga kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya mkoa wetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya viongozi wetu, kwa jina la Yesu tunawalipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale majeshi 50 kwa 50 yaliyomezwa na jeshi la mbinguni na ule moto ulioitwa na Eliya, leo hii naita moto juu ya majeshi ya pepo wabaya. Moto wa Bwana uteketeze, moto wa Bwana uangamize, moto wa Bwana uyeyushe, moto wa Bwana ulambe, moto wa Bwana ufukutishe kila kitu kilichosimama Mbele yangu, mbele ya watoto, mbele ya nchi yangu, mbele ya mke wangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu natangaza ushindi tangu saa hii hata milele, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Kamata sadaka yako mkononi. Una sadaka, kamata ngumi, shika ngumi yako, ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani. Sema imani. Wape shuhuda. Siku moja mtu mmoja yuko Dar es Salaam huwa anatuma zaka kwenye simu yangu. Ni dokta. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ametuma hela kwenye simu yangu. Wengine mnamfahamu, anaitwa Mtafya. Nikapeleka na hela hiyo hiyo mfukoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu, sasa watu wanatuma hela kwangu, mimi sina hela. Unataka mimi nifanyeje? Ametuma laki kwenye simu, mimi sina hata 100. Nikasema napeleka sadaka hii, ila leo mimi siendi kanisani. Usifanye hivyo wewe, kwa sababu wewe hujui unachozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mimi siendi, nitakaa ndani, sina hela, sina nini, siendi leo. Nikatoa ile sadaka nikaileta, nikamkuta mzee Mwangaya, nikamwambia baba, hela hii hapa ya Mtafyo, mwandike jina, nipe risiti. Karudi naye nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Saa 6 juu ya alama, kuna mtu tulikuwa kina kitu kinauzwa, alikuwa hawanunui. Saa 6 juu ya alama, Mungu alituma mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja alitoka Chunya, mwingine huko. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia Mungu nikamwambia mke wangu hizi simu sasa ndizo za baraka. Kwa nini? Nikasema nimegundua kwa sababu simu ya kicheko cha aina hii sio ya kawaida. Akasema njoo nyumbani kwangu. Nafika nyumbani kule, vitu nilivyopata ni vya ajabu sana. Ndio maana nikamwambia Mungu, kumbe we Mungu unasikia. Nikakuta tu laki 6. Hebu sema laki 6. Sio ya mshahara. Ndio maana siku ile nilikuja na kishindo nikamwambia mchungaji, na wewe kunywa hapo soda. Nilipita kwa wale watu ninaowajua, na wewe kunywa hapo soda. Na wewe kunywa hapo soda. Ila watu hawakuelewa kwa nini leo huyu. Hebu fikiri umekaa ndani toka asubuhi huna chochote hata 100. Ghafla saa 6 juu ya alama. Sema laki 6.
Laki 6.
Neti. Sio ya kukopesha, sio ya nini. Laki 6 ya Elias, chukua Elias hii hela. Yaani anahesabu, yani siamini. Natamani kusema hizi zimetosha baba. Anakuta tu na hii na hii na ingine. Mungu sio mwenzetu. Amesema njia zangu sio njia zako. Unaweza ukaishi hapo ukategemea biashara, yeye hayuko hivyo. Kumbe ana uwezo wa kuwafanya watu wengine wakupe hela tu vizuri. Wanapata wengine mshahara shilingi 200,000 mwezi mzima. Lakini mimi alinipa bonus. Nililia tu nikasema baba, huyu mtu ananitumia hela. Mimi sina hata 100 mfukoni. Hata kwenye simu humu sina hata 100. Mbona haya ni majaribu baba? Mbona haya ni majaribu babangu? Anatuma kwa furaha kabisa, pelekee zaka hii. Nikasema Mungu, mimi ni nani? Sijavuta meseji zake zimo humu zote, nimeziacha humu. Lakini nikakuta saa 6 juu ya alama. Wanatoka kanisani na Mungu anasema sasa na wewe ngoja nikutoe humo ndani. Wanatoka humu, mimi naenda naelekea sehemu. Nafika kule nahesabiwa 600,000. Tena maeneo ya kwako pale nyumbani kwako kwa chini. Mtoni kule. 600,000. Kwa hiyo usimkatie tamaa Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe nayo nini? Amani. Unafikiri siku ile tulikula chakula gani na mke wangu? Misimbazi ipo pale, ukitoa moja unaona haipungui tu. Imekaa karundo pale.
Nilikuja hapa kanisani na nguvu saa 8, saa 7 wanatoka huko, mimi nimekuja na nguvu. Nimevaa jinsi langu limejaa hela. Nika baba kunywa na soda hapa. Kwanza alishangaa, sijawahi mwambia, labda kama anasikiliza huko ndio atapata ushuhuda huko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakwenda kubadilisha hiyo hela yako leo inakuwa fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo mkono wako huo leo Mungu anakwenda kuufanya unakuwa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea tu, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka, Baba wa milele, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu yote, wewe usiyepungua siku zote Bwana, unayetuwazia mema kuliko wanadamu, unayetuwazia mazuri Bwana, wewe unayeturudi ili tukukimbilie wewe. Tumesikia sauti yako. Wiki iliyopita umetuambia tukujue ili tuwe na amani. Wiki hii Bwana umesema Bwana, mtazame Mungu naye Mungu atatenda kwako. Tunakuomba e Bwana Baba, katika jina la Yesu, wewe uliyefanya kwa yule mwanamke wa Sarepta, uliyempa chakula, debe la unga lilikuwa liishi. Baba, watazame watu hawa, roho za watu hawa e Bwana. Tazama mili yao, tazama akili zao, tazama mawazo yao, tazama fikra zao. Mungu, ninaomba wajulishe ya kwamba wewe ni Mungu. Kwa sadaka hii walioshika, wajulishe Baba. Ulinijulisha mimi, nimesema sijaficha Baba. Siwezi kuficha ushuhuda wako Bwana, siwezi kuficha matendo yako Bwana, siwezi kuficha alama zako Bwana, nitazisema mpaka nitakapokufa. Na kuomba e Bwana, asubuhi ya leo watu hawa Bwana wamewahi asubuhi, wanazitafuta uso wako, wanatafuta uzima wako, wanatafuta afya yako. Mungu, naomba uwajulishe Baba, madhabahu hii uwajulishe ya kwamba wewe ni Mungu. Wanaporudi nyumbani waone mabadiliko, waone majibu yatokayo kwako juu mbinguni. Watalitaja jina lako, hawatachoka kuingia kwenye madhabahu yako, watakuja kwa ujasiri na kwa nguvu. Bwana, wasaidie watu hawa. Mungu, wasaidie watoto wako, wanahitaji msaada, wanahitaji neema. Wengine Bwana wameugua miaka mingi, wengine Bwana wameonewa miaka mingi, wengine Bwana wameshindwa hata kukusudia Bwana, wanasema nitapiteje mbele kwa hali yangu nilionayo hii. Mungu, uliowaambia kina Temani kwamba nendeni kwa Ayubu mtumishi wangu ili awaombee. Baba, na mimi naomba, si kwamba mkamilifu mbele zako, lakini naomba kwa neema ulionipa kusimama leo, watu hawa Bwana wakumbuke. Ikumbuke neema yako, kumbuka matumbo yao, kumbuka sadaka zao, kumbuka kilio chao, kumbuka mateso yao. Wewe Mungu uliyenikumbuka, na wao wakumbuke, ili wakushuhudie Bwana. Kesho uwe ushuhuda mwingine Baba, wiki iwe ushuhuda mwingine, wakuone Bwana wa vita ukipigana na maadui zao na kila aliyefanya uasi. Baba, umesema kila silaha itakayoinuka kwa ajili yetu haitafanikiwa. Baba, ziko silaha zilizofanikiwa kwetu Bwana, tunaomba toba kwa ajili ya silaha zilizofanikiwa. Naomba toba Yesu, naomba toba kwa ajili ya wagonjwa, naomba toba kwa ajili ya waliochanganyikiwa, naomba toba Yesu Kristo. Hiyo silaha iliyoingia ikafanikiwa kuharibu fahamu, kuharibu mwili, kuharibu damu, katika jina la Yesu. Umesema tutakula vitu vya kufisha havitatuzuru. Tumekula vingi Bwana, tumekula vya misibani, tumekula kwenye harusi, tumekula kwenye mialiko. Bwana, nakuomba takasa vyote hivi Bwana, vioshe Mungu ni mwaminifu, damu yako ipate kupita sasa Bwana. Wewe ni Mungu, umesema nitakuwa adui kwa wale wanaofanya uadui, nitakuwa mtesi kwa wale waliotutesa. Asubuhi ya leo, kila aliyefanya mateso kwa mtumishi aliyemo ndani ya nyumba hii ya Bwana, narudisha mateso kwake kwa jina la Yesu. Maana umetupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za maadui, za wakuu wa giza, wakuu wa anga, wakuu wa ardhi, wakuu wa bahari, kwa jina la Yesu.
Asubuhi leo wanaokwenda ofisini waione nuru yako, wanaokwenda nyumbani waione nuru yako, wanaokwenda kwenye biashara waione nuru yako, wanaosafiri kwa magari waione nuru. Tunakataa ajali, tunakataa mateso, tunakataa kafara kwa jina la Yesu. Sikia wakuu wa anga wote, Iyunga, Nzovwe, Ikuti, wapi, katika jina la Yesu. Saa hii ni saa ya Bwana wa majeshi, yeye aliyemwambia Daniel siku ile ulipotia maombi ndani yangu nilisikia, lakini wakuu wa anga walizuia maombi yako. Asubuhi ya leo maombi yetu yote tunayapeleka na moto kwa jina la Yesu. Hakuna atakayezuia, hakuna, hakuna kwa watoto wetu, hakuna, hakuna kwa wajukuu, hakuna, hakuna kwenye taifa letu, hakuna, hakuna kwenye barabara, hakuna, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninakusihi kwa jina lako, endelea kutakasa sadaka hizi Bwana, uzikumbuke Mungu, uzitakabali. Baba, wengine wametoa hawana chochote kama yule mama alivyotoa, hakuwa na senti hata moja, akasema ninamtolea Bwana. Na wengine wanatamani kukutolea, lakini Baba hawana hata 100. Lakini Mungu kumbuka mioyo yao. Mungu kumbuka mioyo yao, kumbuka mioyo yao, kumbuka mioyo yao na watoto wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa huruma yako na upendo wako. Jina lako libarikiwe sasa kupitia damu ya Yesu. Zitakabali sadaka hizi Bwana, kama ulivyotakabali sadaka za watakatifu wako wote. Tunaziungamanisha Bwana, watakapotoa magonjwa yakawaachie, watakapotoa laana ikawaachie, watakapotoa ukimwi ukawaachie, watakapotoa kansa ikawaachie, watakapotoa mifupa ikajae upya inayosumbua, mifupa inayouma usiku kucha, Baba ikatiwe nguvu mpya tena kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mifupa sikia, matumbo sikia, pokea nguvu ya Bwana, pokea kwa jina la Yesu. Ufahamu wa Mungu uingie ndani ya watu Bwana. Enyi roho za kuchanganya akili za watu, na wapiga kwa moto, yeyuka toka, na wapiga kwa radi, haya yeyuka toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, endelea kututetea na kutushikilia.